Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Okay. Basi sasa kilichotokea hapo, narudi nyuma kidogo kwa wale ambao hawakuwepo ili waweze kupata ABC. Yule mtoto baada ya kudondoka na ungo, nikakabidhiwa mtoto wa watu, akaanza shule. Tukaitisha, kuna kitu kinaitwa case conference ambayo ipo kwenye sheria ya mtoto. Kesi yoyote ya mtoto yenye utata ni lazima muitishe case conference. Hiyo case conference anakuwepo afisa ustawi, polisi, unaangalia nani mwingine awepo. Tukaona daktari ni muhimu. Baada ya daktari nani, tukaona mtu wa kiroho naye ni muhimu kwa sababu huwezi ukajua. Baada ya mtu wa kiroho tukaona afisa elimu naye ni muhimu kwa sababu yule mtoto kule alikuwa anasoma yuko darasa la 3. Baada ya kuitisha ikabidi tukubaliane kwa pamoja tumuite baba yake. Kabla tujamuita baba yake nilikatisha tu ile story. Kumbe baba yake yule mtoto hakuingizwa kwenye uchawi na baba yake, lakini kumbe baba yake naye alikuwa kwenye chama. Mtoto akawa amesema. Baada ya kumuita baba yake, kulingana na ile kauli ya yule mtoto, ikabidi sasa mimi yule mtoto akanipa namba ya baba yake nipige simu. Nilipopiga simu ya namba ya baba yake, baba yake anapokea. Nikajiuliza, huyu mtoto amesema baba yake naye huwa yuko kwenye chama na analijua ili tukio. Subiri nione. Kumbuka hapo ndio wanataka kwenda kuzika saa 8 mchana, saa 7 mchana wanaenda kuzika. Nilipopiga tu ile simu, baba alipopokea, anajua ni waombolezaji wanataka kumpa pole. Akamwambia, ndio hivyo. Mimi nikamwambia usiniletee usanii, unafanya usanii kwenye jumba la sanaa. Wewe unajua mtoto wako alipo. Hivyo unaongea na afisa wa polisi. Akasema afande, afande, subiri, subiri kidogo. Baadaye akatoka pembeni, akapiga yeye simu. Nikamwambia sasa sikiliza, kesho uje na ungo, uje na gari, uje na basi, utajijua mwenyewe, lakini kesho saa 2 asubuhi mimi nakutaka hapa. Tena nikabadilisha nikamwambia sio saa 2, saa 12 asubuhi nakutaka wewe umefika hapa. Yule baba akaniambia sawa, hamna shida, hamna shida. Tukacheka pale, tukasema haiwezekani, mtu atatokaje Kigoma? Huu imeenda saa hiyo mpaka tunaongea hivyo ni saa 10 na hatawezaje kufika huko? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tumemalizana naye, kila mtu amenyanyuka. Saa 11 alfajiri mimi napigiwa simu, afande mtu wako kafika. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Imekaaje hiyo? Sijui unaiona eh?
Na mimi nikaanza kuwapigia wajumbe, jamani, kitu kimeitika. Kwa hiyo tujitahidi tufike. Kweli saa 2 wote tukawa tumefika. Sasa ya kwanza tukasema hivi, tumchukue yule mtoto tumweke hapo, tuone kama ataweza kumtambua. Tumeingia mule tukamchukua mtoto tukamweka pale. Ameingia mule ndani yule baba, binti kamsalimia, baba shikamoo, marahaba, ambaye huko jana yake wamezika. Nikamwambia kumbe kamtambua, haya baba ondoka. Kama baba tumekuita, haya huyu mtoto wako ni mchawi, imekuwaje? Akamwambia mimi naye ni mchawi, bibi yangu ndo aliniingiza, yeye kaingizwa sijui na jirani nani nani hivyo. Kwanza mimi nashukuru hata alivyoingia kwenye chama kwa sababu ilikuwa natakiwa nimtoe. Halo? Swali lingine nikamuuliza, umezika jana, sasa hivi uko na sisi huku, kule ukoje? Pakoje watu wakija kukupa pole? Na umekujaje kujaje hapo? Akaambia kule nipo na hapa nipo. Imekaaje hiyo? Na anajibu kwa kujiamini, sio kwa kutetemeka. Kwa ni kesi ambazo tunafanya nini? Tunakumbana nazo kama maafisa. Huwezi kila kitu tukasema, si ndio jamani? Lakini hiyo ni lazima wewe kama afisa, kama mtumishi, kuna vitu viwili. Aidha uwe mchawi sana au uwe mtu wa Mungu sana, ndio utaweza kushughulikia hizi kesi. Bila kuwa kwenye vitu viwili hivyo huwezi, watakuondoa duniani. Kwa sababu ni lazima watakufuatilia tu. Sawa jamani? Kwa hiyo hata ndani ya jeshi la polisi watumishi wa Mungu wapo jamani. Dhana ya kutuona yani kama vile sisi ni manyang'au, hatufai katika dunia, jamani tuifute. Nadhani kwa mimi kuja kwangu, nadhani kuanzia leo nime clear doubt, tumefuta hiyo katika jina la Yesu. Basi bwana, baada ya pale ikabidi nimwambie yule baba, nikamwambia kikubwa ambacho tunakitaka sisi, wewe umejua mtoto wako yuko hai, tunataka mama mtu naye ajue mtoto wake yuko hai, tutafanyaje? Akasema hilo ni swala dogo, niruhusuni mimi nirudi. Nikisharudi kule nitaenda kuchukua mawese. Mara nyingi huwa naleta mawese Dar es Salaam. Nitachukua mawese nitaleta. Nikifika nitamwambia mke wangu nimekamatwa, nimepelekwa kwenye kituo cha polisi X. Baada ya kufika pale nimemkuta mtoto wetu fulani. Kwa sababu mke wangu naye anajua masuala ya uchawi yalivyo kule, hata shtuka. Na pili, na mimi kuna vitu nitafanya. Jopo tukasema basi tumwachie aende. Kwa sababu pale, hebu niambie namfungulia chaji gani? Hebu niambie hapo jinai iko wapi? Sijui unaona eh? Sio polisi hatuamini uchawi. Sheria ya uchawi ipo. Lakini kitu chochote ni ushahidi. Hebu ithibitishie mahakama kama huyo mtoto ni kweli yeye baba yake ndo aliyemtoa na ungo akaja akadondoka huku. Ithibitishie mahakama, unaithibitishiaje? Unaona eh? Ni kitu ambacho ni kigumu. Yule baba akarudi. Alivyorudi baada ya siku 3 yule baba akaja. Akatuambia lakini mke wangu hatakuja kama mimi hivi, yeye anakuja kwa njia za kawaida. Kwa hiyo tutamsubiri siku 4 kwa sababu atasafiri na treni. Sawa, amefika, amempigia simu mke wake tukiwa wote. Akamwambia mke wake, bwana, nimekuja kituo fulani, nimeletwa na mawese yangu, nimekamatwa na afisa wa polisi huyu hapa, lakini kuna mtoto tumemkuta hapa, ni mtoto wangu huyo tuliozika, lakini wanasema alishuka kipindi hicho ilikuwa ni Ubungo. Ubungo amepanda gari kajikuta yuko huku. Kwa hiyo amepotea. Kwa mama mtu alilia sana, na baadaye kweli yule baba kuna hela alikuwa ameacha sehemu, akamuelekeza mke wake akachukua zile hela, ikabidi aje. Amefika kwa njia yeye ya kawaida, mama wa watu ana uchawi. Alivyofika sasa wana watoto watatu, lakini huku nyuma nimeshampiga mkwala, uingize na hao wengine kwenye uchawi wako, ndio utakapotujua sisi ni nani. Kwa hiyo mtu alielewa. Baada ya pale, lakini sio alielewa kihivi hivi, kuna mauzauza ni mengi, siwezi nikasimulia vyote. Baada ya pale yule mama amekuja, alivyofika akamuona mtoto. Baada ya pale sasa mtoto aende wapi? Mama akasema mtoto asirudi kule, watammalizia. Alikuwa na ndugu yake huku Mbagala, wakampigia. Walivyompigia akaja. Alipokuja akasema, afande, Mimi niko lazi kucontribute huko huko, lakini huyo mtoto simtaki, siwezi kukaa naye. Sasa pale tulikuwa tuna mtumishi wa Mungu ambaye kwenye ile case conference tulisema huyu aingie kwenye case conference. Yule mtumishi akasema hivi, na after all yule mtumishi kwa nini tulimuingiza? Huyo mtoto alidondoka juu ya paa la nyumba ya ibada kama hivi usiku, ndo alidondoka pale. Walikuwa wako kwenye mkesha. Kwa hiyo yule mtumishi ilikuwa lazima tumuingize mule. Yule mtumishi akasema nipeni mimi, tukampa. Ila yule mtoto aliniacha huyu. Kabla hajaondoka pale alisema kitu kimoja. Aliambia, ananiita mama, mama, mwambieni huyu mimi naona asali, wanaosali ni waumini wake. Naomba ni declare kwenye point ya Katekela. Mtumishi wa Mungu Katekela kuna siku aliwahi kuongea. Alisema hivi, mimi niliitiki moja kwa moja. Alisema hivi, mtumishi Gwajima waumini wake wanaomba sana na walikuwa na mkinga na vitu vingi. Watu wengi waliblame na nini. Mimi naomba niseme uhakika. Yule mtoto alithibitisha. Alisema hivi, huyu mtumishi aombi, wanaoomba waumini wake. Hivyo basi naongea mbele yako, akiniona upande huu unabadilika na kuwa mweusi, upande huu unakuwa mweupe, ajua amekuja kunichukua, aombe sana. Yule mtumishi akadharau, hamna shida. Wakaondoka naye, walikaa naye siku 5, siku ya 6 wakaja, mtoto kabadilika, mtumishi kalala mbele. We kitu cheupe kabisa unamuona, sio weupe wa kibinadamu, yani mweupe, mweupe kama kiti. Anakuwa mweupe kama kiti, alafu huku mweusi kupitiliza. Mweusi kama hilo begi. Mtumishi kalala mbele. Wakamchukua. Walipomchukua wakaenda zao huko Pugu. Wakasababisha ajali. Mtoto karudishwa kesho yake saa 5. Mtumishi yule sikampiga. Kashika fimbo, kamchapa kamchapa, katenga chakula. Mtoto akamwambia, baba umenichapa, umenionea. Hukustahili kunichapa kwa sababu nilishakwambia kitu gani kitatokea. Baada ya pale akaambia lazima nikupe adhabu. Wako mchana wanakula. Wamemaliza tu kula, mtoto katoa vyombo. Akaambia nisubirini dakika moja, nakuja kuongea kitu. Wako mezani. Alikuja aliwapuliza tu. Walilala, wamekuja kuamshwa na jirani saa 6 usiku. Mlango uko wazi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya pale yule mtoto naye akatoweka. Mimi hapo sijui chochote. Sijui kitu chochote kama mtoto ameondoka kwenye ile familia. Na yule mtumishi hakuja kuripoti. Tumekaa zimepita wiki 2, nashangaa tena nasikia kelele za watu na waandishi wa habari juu. Oh, nini? Natoka nje nakuta yule mtoto tena kadondoka. Kipindi hicho sasa kadondoka kitunda. Mwanzo silikuwa kivule, sasa hiyo ni kitunda. Na waandishi wa habari, yule mtoto anafika pale, yule mtoto anambia, mama, wale mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Akanikimbilia mtoto wa watu kanikumbatia. Nikamwambia niachieni ni mtoto wangu. Afande we mchawi. Nikamwambia niachieni mtoto wangu. Nabaki naye namuuliza wewe, si nikukabidhi kwa mchungaji? Mchungaji bure. Si niliwaambia aombe, wanaoomba ni waumini, sio yeye. Wamekuja wakanichukua. Nikaanza kumpigia simu mchungaji. Mchungaji anapokea simu anambia niko kwenye kikao, subiri nitakupigia, mtoto anaendelea vizuri. Wakati mtoto ana wiki 2 hayupo naye. Mwisho wa siku nikaona sasa mchungaji namtia kwenye majaribu. Kila ninapompigia simu ananizungusha. Siku hiyo nikamwambia mchungaji, mtoto njoo ujivue kwa sababu mpaka sasa hivi unajulikana wewe ndio unaye. Mtoto yuko hapa alidondoka tena na ungo. Mchungaji yule pale pale akanipigia akasema haleluya. Kwa hiyo jamani, haya mambo yapo kweli. Mchungaji akaja, tukamvua nani mtoto yule, tukabaki naye wenyewe. Kwa hiyo sisi ndo tukajua tumfanyeje na nini kwa kukatisha story. Mwisho wa siku mtoto wetu amemaliza form 4. Sasa amemaliza form 4, mzazi anajua, wazazi wote wawili wanajua mtoto wao yuko hai. Je, jamii kule yule mtoto si atatakiwa kuja kuolewa? Akitakiwa kuja kuolewa, amepata mchumba alikuwa ni wa kike. Mchumba si atataka kupajua kwao? Ingawa of course sasa hivi hana mambo hayo tena. Hana mambo hayo. Aliombewa na mambo yote akaacha. Kwa sababu aliingizwa akiwa mdogo na alikuwa hataki. Hana hayo tena. Sasa kutokana na hali hiyo, hebu tufikirie.
Kwa hiyo ni lazima tena tunatakiwa tena tukae case conference kwa ajili ya kumrudisha kule na jamii ijue mtoto wetu yupo. Na matokeo ya form 4 amepata vizuri division 1. Ni haya ya juzi. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Kwa hiyo story ya mtoto wetu iko hivyo. Asante sana mchungaji wangu. Asanteni sana.
Hebu mpigie Yesu makofi tena. Sasa mwenye masikio na asikie. Bwana asifiwe. Nataka hebu tutafakari kidogo huu ujumbe. Unajua mara nyingi sana kusema ukweli, ukweli huwa unauma. Lakini wengi wanapiga puli kabisa, wanajichua. Lakini umesikia alichokuwa naongea, nilikuwa najiuliza huyu amejuaje? Na anachoongea mbona ni kile? Tukawa tunashangaana na mzee wangu hapa. Huyo jini ambaye anakuja kuchukua zile shahawa kwenda kupeleka kuzimu anaitwa Zaniati. Na jini anayechukua mimba ndani ya mwanamke mjamzito, mimba yenye umri wa miezi 3 kushuka chini, anaitwa Ashulani. Wanakuwa na jini kiongozi anaitwa Maimuna. Yeye anafanya kazi ya kuvunja ndoa na mahusiano. Kwa hiyo hiyo ni kabineti ya ndoa. Kiongozi chao anayefanya seksi ndotoni anaitwa Swaibu Zina pamoja na Alishalifu. Hiyo ndiyo kempu ya majini wanaofanya kazi. Na huyu jini mwenye DNA ya binadamu anaweza kuoa, anaweza kuolewa, anaweza akazaa. Huyu jini anaitwa jini mutu au jini upili. Ana majina ya majini kama majini wengine. Anatokana na sababu mbili. Sababu ya kwanza ni hizo hizo shahawa. Lakini sababu ya pili ni ile mimba inayotolewa ndani ya mama mjamzito ikiwa miezi 8 tumboni karibu ya kuzaliwa. Na ndiyo maana hasa wamama mnaelewa, mara nyingi mtu anayejifungua mtoto akiwa ana miezi 8, yule mtoto huwa haishi, na akiishi anakuwa dhaifu sana, mwenye kushambuliwa mno. Ni sawasawa kwenye matoto mapacha, doto huwa anawindwa sana, au yule doto yule mdogo wake na kurwa. Huyu anawindwa kwa sababu ubongo wake una mstari mgumu sana unaowezesha mchawi kujua miaka 20 ya mtu mwingine itakuwaje. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hivi vitu viko mwilini lakini viko roho. Tutavijuaje? Kuna haki na haja ya kanisa la leo kuhitaji nguvu ya uweza wa Roho Mtakatifu. Na ninapenda niseme Bwana ametuokoa, tuyaseme haya sio kwa bahati mbaya. Uyaelewe, usiipende dunia, usiifuatishe namna ya dunia. Dunia ni nzuri kwa macho, ila yaliyopo ndani ndani huko yanatisha kuliko hata haya uliosikia. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Hebu naomba tuchukue hata dakika moja, alafu tuyaombee haya. Mwambie Mungu akuepushe kabisa na haya maroho. Aepushe familia yako, aepushe ndugu zako. Lakini ombea pia wachungaji. Si umesikia eh? Anakuwa anabebwa na waumini, kumbe yeye kashanyoshwa.
Lakini kuna mwingine unakuta sio mchungaji, ni waumini wanavamiwa ili wammalize mchungaji. Lakini Yesu alituachia zawadi ya Roho Mtakatifu na akatuombea. Huwa anapenda kusoma Injili ya Yohana sura ya 17. Alituombea Yesu akasema, siombi uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde dhidi ya yule mwovu. Kwa maneno haya, naomba tuchukue dakika moja tu. Mweleze Mungu jambo. Mwambie naomba ulinzi wako dhidi ya hii milango ya kuzimu. Funika macho yako. Kila mmoja naomba tamka neno, mwambie Mungu jambo. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, asante kwa ushuhuda mzito unaosisimua, unaoogofya, unaolalua mioyo na kuleta wasiwasi hata ya maisha ya kawaida, kwa sababu milango ya kuzimu haisakami tu kanisa, inasakama jamii yetu pia. Ni nani atakayetuokoa? Kanisa la leo, taifa la leo, kizazi cha leo, katika zama hizi za uharibifu. Bwana, ni kweli wajua kuzimu imeamka sana kwa ajili ya kulitafuna kanisa. Lakini Bwana ulisema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. E Mungu, naomba neema ya ulinzi wako, uweza wa Roho Mtakatifu ufunike kila sikio lililosikia maneno haya. Tusaidie kumshinda shetani na malaika zake. Bwana, ulisema umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, nasi tunashinda na zaidi ya kushinda katika mambo haya kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Wote tunakiri kwa kusema amen. Pigie tena Yesu makofi. Mungu akubariki sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.